Yes, watazamaji wa Ukombozi TV na Ukombozi FM Radio, tuko live hapa airport Mwalimu Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam, na tupo kwa ajili ya tukio maalum la kumpokea mtumishi wa Mungu kutoka jijini Mwanza, Tanzania. Na hapa yupo leo Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2023, na tuko na mtumishi mchungaji kiongozi ambaye atakwenda kutueleza nini hasa ambacho kimetuweka hapa na nini ambacho kitarajiwe baada ya mtumishi wa Mungu kufika. Karibu sana.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, mtazamaji wa Ukombozi FM Radio pamoja na Ukombozi TV, ni kwamba tunampokea mtu wa Mungu siku ya leo tarehe ikiwa ni tarehe 19 mwezi huu wa 8 mwaka 2023 kwa ajili ya tukio moja kubwa maalum ambayo kongamano la maombi ya kufichua ambalo litafanyika siku ya kesho tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2023 pale maeneo ya Tegeta Skanska kwenye kanisa la Ukombozi Ministry for All Nations. Hakika ni neema kubwa ambayo tumeipata na tunamshukuru Mungu kwa sababu hakika Mungu amempa ufunuo mkubwa mtumishi wake Nabii BG Malisa, na hakika kwa mara ya kwanza katika mwaka huu anakanyaga Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano hili kubwa kadri Roho wa Mungu alivyomuongoza. Kwa hiyo nikualike, saa hii tupo mahali hapa tayari, mtu wa Mungu yuko ndani ameshatua tayari, tunamsubiri hapa nje kumpokea kwa ajili ya kuelekea sasa kwenye tukio hili kubwa ambalo litaanza siku ya kesho. Mungu akubariki sana.
Naona umeongozana na watumishi wa Mungu, labda tuzungumze na apostle kidogo na atueleze nini kwa ufupi sana, kwa uchache, kile ambacho ni matarajio yako baada ya mtumishi wa Mungu kufika.
Niseme kana kwamba watu wana furaha kubwa, wana shauku kubwa ya kufunguliwa. Unajua kufunguliwa ni process na kufunguliwa ni hatua kwa hatua, na mtu wa Mungu anayekuja ni kwamba amepewa hiyo neema ya kuweza kuwafungua watu. Nimewahi zungumza jambo hili kana kwamba kuna tofauti kati ya mjumbe mwenye ujumbe na ujumbe asiyekuwa na ujumbe. Sasa hapa tunakwenda kumpokea mjumbe mwenye ujumbe wa kuwafungua watu kwa habari ya wokovu pia, lakini pia kwa habari ya matatizo walionayo, na ana historia kubwa tangu amekanyaga Dar es Salaam, na si Dar es Salaam tu, ndani ya nchi, nje ya nchi, popote anapokwenda ni kwamba huwa anaacha alama. Kwa hivyo niseme kana kwamba ndio shauku kubwa watu walionayo.
Shauku kubwa ni kwenda kupokea ujumbe aliobeba.
Ana ujumbe, kuna ujumbe mkubwa ambao amebeba, lakini pia sio ujumbe tu, kuna mtu amejaliwa neema ya kuweza kufanya mambo yakatendeka. Mfano neema ya kuwafungua watu, na wanafunguliwa very simple, very easy. Watu walioteseka kwa muda mrefu na wanafunguliwa. Kwa hivyo watu wana shauku kubwa Dar es Salaam. Kwa ule muda mzima ambao tumekaa hapa tukifanya maandalizi, watu wana shauku kubwa, na naamini kana kwamba watu watakwenda kubarikiwa.
Amen. Uko kwenye msafara huu wa kumpokea mtumishi wa Mungu Nabii BG Malisa, labda ni kitu gani hasa ambacho ni cha pekee tutarajie au wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla watarajie?
Sasa hivi yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe yeyote unaye ambaye uko katika jiji la Dar es Salaam, amekuja kwa ajili yako. Usibaki nyumbani. Ni vizuri uje upokee, umsikilize mtumishi wa Mungu. Yupo kwa ajili yako. Mungu akubariki.
Amen. Hivyo msikilizaji na mtazamaji wa Ukombozi TV, kwa wakati huu kama ambavyo tumekujuza mapema kwamba tunamsubiri mtumishi wa Mungu Nabii BG Malisa, na punde tu tunakwenda kumpokea, na ni ujio maalum kabisa ndani ya mji huu na jiji la Dar es Salaam. Tangu mwaka umeanza ni mara ya kwanza anafika hapa, na ana mengi ambayo atakwenda kuwaeleza, atakwenda kusema, atakwenda kuwafungua wana Dar es Salaam, kama ambavyo watumishi wa Mungu wamesema kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu mwenye ujumbe wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo hebu karibu tukampokee na tumsikilize na kufahamu nini ambacho tunakwenda kukipokea kutoka kwake siku ya kesho na kuendelea kadiri ambavyo ratiba tutakavyozidi kuzipokea. Yes, kama ambavyo tumekujuza mtazamaji na msikilizaji wa Ukombozi FM, tuko tunamsubiri mtumishi wa Mungu na tayari amekwisha kufika huyo hapa. Tunaenda kusikia machache kati ya mengi ambayo amekuja na kile ambacho kimemleta ndani ya mji huu wa Dar es Salaam, na tayari amekwisha kuwasili kama ambavyo unamuona, na hao wote ni watu ambao wamekuja kumlaki hapa. Tutasikia mawili matatu kutoka kwake, nini hasa ambacho kimemtumisha. Yes, kama ambavyo unaona huyu ndo mtumishi wa Mungu Nabii BG Malisa kutoka jijini Mwanza, Tanzania. Ana machache kati ya mengi ambayo atakwenda au ujumbe ambao amebeba maalum kabisa. Sio kawaida yake kufika siku ya leo Jumamosi hapa, na ukizingatia kesho ni siku ya ibada, bila shaka kutakuwa na jambo muhimu sana ambalo limemleta ndani ya mji huu. Labda kwa ufupi, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mungu ni mwema. Tuko Dar es Salaam kwa ajili ya kazi maalum, na nipo maalum kwa ajili ya kongamano maalum la maombi ambalo linaitwa maombi ya kufichua. Sasa maombi ya kufichua maana yake ni kuna mambo yaliyojificha katika ulimwengu wa roho. Siku zote tunasema spiritual control the physical. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimejificha katika ulimwengu, havionekani kwa macho ya damu na nyama, ndio vinasumbua watu wengi. Kwa hiyo watu wahudhurie, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kufichua vitu vilivyojificha katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ukishashinda katika ulimwengu wa roho, umeshashinda katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri, ni wakati maalum sana kwa watu wa kipekee. Na Mungu anafanya kazi kwa wakati na majira. Kwa hiyo haya ni majira ya mtu mmoja kuweza kufunguliwa. Watu wakaribie. Amina.
Amen. Kama ambavyo umesikia ni maneno machache lakini yenye nguvu, na tunaamini kwamba kuna wengi wanakwenda kufunguliwa. Kwanza ni mara ya kwanza kwa mwaka 2023 kuweza kufika kwenye mji huu, na tulitamani kufahamu nini siri, kwa sababu si kawaida sana. Nimesema Jumamosi kama Jumamosi, mara kama Jumamosi kama hii unakuwa mlimani mara nyingi kujiandaa kwa ajili ya ibada, lakini umekatisha hayo na ukaamua kufika Dar es Salaam siku ya leo Jumamosi kwa ajili ya siku ya kesho.
Kila kitu kina wakati na majira yake, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo Mungu amenileta kwa wakati sahihi kwa ajili ya mtu mmoja ambaye atafunguliwa. Kwa hiyo watu wachukue hatua. Yaani kusikia ni hatua nyingine na kuchukua hatua ni hatua nyingine. Kwa hiyo watu wawe na shauku ya kupata ufumbuzi. Kwa hiyo majibu yanaweza yakawepo, lakini wewe ukawa haupo tayari. Kwa hiyo watu wawe na shauku, ile shauku ya moto kwa ajili ya kupokea majibu yao. Kwa hiyo watu waje. Watu wamesikia, watu wanaelewa kabisa majibu yako wapi, lakini hawana ile shauku ya kufanyaje, ya kuchukua hatua. Kwa hiyo watu wachukue hatua. Ubarikiwe.
Amen, amen, amen. Yes, kama ambavyo umeona mtazamaji, huyo ni Nabii BG Malisa, kama ambavyo unaona akielekea hotelini kujipumzisha, lakini siku ya kesho ndio tukio maalum kabisa ambalo litakwenda kufanyika pale Skanska kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Skanska ndiko ambako linapatikana kanisa la Ukombozi, Skanska Tegeta. Taratibu namna hiyo ndipo anapanda kwenye gari kwenye safari kuelekea mahali ambako ameandaliwa kwa ajili ya mapumziko, lakini baadaye tutaungana naye kwenye kanisa la Ukombozi pale kwa ajili ya tukio kubwa kabisa ambalo litakwenda kufanyika ile siku ya kesho, na tutazidi kupata utaratibu na ratiba maalum kwa habari ya nini ambacho kitakwenda kujiri. Amen. Amen.
The anointing is too much. Kwa hiyo watu waje, upako umeongezeka, moto umeongezeka. The fire is too much. The anointing is too much. Come and receive your miracles.
Amen. Amen.